Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV kutoka jijini Dar es Salaam, tumezinyaka hizi hapa kutoka kwa Diamond Platnumz Simba, mwasisi wa lebo ya WCB, akithibitishia World Trending TV kwamba Mbosso sio Msafi tena, ama Mbosso sio miongoni mwa wasanii wa lebo ya Wasafi rasmi. Na Diamond Platnumz aeleza mengi juu ya kuondoka kwa Mbosso katika lebo ya Wasafi. Na miongoni mwa maneno ambayo Diamond Platnumz amesema ni ucheshi ama heshima ambayo anayo Mbosso. Naam, na stori nzima hii hapa. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, ni kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kila siku. Lakini comment, like, share na ndugu jamaa na marafiki wapate kujua nini ambacho World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, Diamond Platnumz aithibitishia World Trending TV kwamba Mbosso hivi sasa sio miongoni mwa wasanii wa lebo ya Wasafi. Na kwa nini imekuwa hivyo? Anasema Mbosso ni kijana ambaye tulimkuza Wasafi, alikuwa ni mtoto wa Wasafi, lakini hivi sasa amekuwa ni kama brother. Na Mbosso alipojiona kwa sasa hivi ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe, basi alikuja kwangu kama kaka yake au kama bosi wake na kusema, bosi, nimekuja hivi sasa, naomba nisimame mwenyewe kama Mbosso nijisimamie, lakini pia niko tayari kulipa gharama zote ambazo nitahitajika kulipa ili mradi niondoke katika hii lebo, na si kwa ubaya, ila tu kwa sababu sasa hivi nahisi kama tayari mmeshanipa njia nzuri ama mmeshanipa mwongozo katika maisha yangu ya muziki, ninaweza kujisimamia mwenyewe ili nione kipi nitaweza, kipi nitashindwa, lakini kwa muono wangu nahisi naweza kusustain mwenyewe bila kuwa katika lebo. Lakini Wasafi, nyinyi ni familia yangu, nitazidi kuwapenda, nitawapenda na nitawaheshimu. Diamond Platnumz anasema kwamba Mbosso alikuja kumfata ili aondoke katika lebo hiyo, lakini Mbosso kitu ambacho alikifanya, alikuja tayari kamili kwa kulipa kiasi chochote cha pesa ambacho ataambiwa alipie kwa kuvunja mkataba wa kuendelea kuwa chini ya Wasafi. Lakini Diamond Platnumz anasema kwamba sikumtoza hata shilingi 50 Mbosso. Baada ya kuja pale nikahisi kwamba kijana ana utu, na pia isitoshe the way tulivyoishi na Mbosso, Mbosso ni kama mdogo wangu. Mbosso ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana. Kwa heshima ambayo amenionyeshea Mbosso, sikuweza kumchaji hata shilingi kwa sababu ingekuwa ni fedhea kwangu. Sura yangu ningeweka wapi? Mbosso aliniheshimu kama kaka yake, lakini Mbosso aliniheshimu kama baba yake. Kwa hiyo mimi niko tayari kusimama na Mbosso kokote, na Mbosso atabaki kuwa mwanafamilia wetu, ingawaje hivi sasa atasimama yeye mwenyewe katika maisha yake. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hayo ni machache ambayo Diamond Platnumz ametusogezea. Subscribe kwa taarifa zaidi.